Leo Novemba 28, bodi nzima ya mamlaka ya mapato ya kaunti ya Laikipia LCRA imefutwa kazi rasmi kufuatia madai mazito ya ufisadi na dhuluma za ajira. Madiwani wa kaunti ya Laikipia walichukua hatua kali dhidi ya bodi hiyo baada ya ripoti kuonyesha kwamba baadhi ya wanachama wa bodi walihusika katika kashfa ya rushwa, wakitoza waombaji wa kazi kati ya 60,000 na 80,000 ili kupata ajira. Hatua hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti huku wananchi wakielezea matumaini ya mabadiliko makubwa katika usimamizi wa mapato ya kaunti. Katika kikao cha dharura cha bunge la kaunti, madiwani walieleza kuwa bodi hiyo imeshindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Pia, ilifichuliwa kwamba zaidi ya watu 250 walipewa barua za ajira ambazo baadaye zilifutwa bila sababu ya kueleweka. "Mchuma janga hula na wakwao," alisema diwani mmoja, akisisitiza kuwa bodi hiyo imechafua taswira ya kaunti na inapaswa kuwajibishwa kisheria kwa madhara yaliyosababishwa. Gavana wa Laikipia, Joshua Irungu, ameahidi kuunda bodi mpya itakayojumuisha wataalamu wenye maadili, akilenga kurejesha imani ya wananchi katika utawala wa kaunti. "Hakuna lisilokuwa na mwisho," alisema gavana huyo, akiongeza kuwa serikali yake haitavumilia vitendo vya rushwa vinavyohujumu maendeleo. Hatua hii ni sehemu ya juhudi pana za kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuhakikisha kuwa mapato ya kaunti yanatumika kwa manufaa ya wakazi wote. Hali hii inatoa funzo muhimu kwa mashirika mengine ya umma, kwani chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Ili kufanikisha maendeleo endelevu, usimamizi wa fedha za umma unapaswa kuwa na uwazi na uwajibikaji. Wakaazi wa Laikipia sasa wanatarajia bodi mpya yenye uwezo ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kuhakikisha kuwa matukio kama haya hayatarudiwa tena. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.